Haya, nimefurahi leo nimekuendesha.
Ila sidhani kama ukaribu wetu ni jambo nzuri. Tubaki na ukaribu kwa mtoto tu. Cleopatra ni rafiki yangu wa karibu sana. Sidhani kama atanielewa akiniona karibu na wewe.
Ah, sasa mbona hiyo haihusiani?
Hey, Sesi. Ah, nisaidie kuchagua nguo bwana hapo nzuri nzuri zile class za maana sana.
Nimeleta mzigo mwingine, ngoja nikuonyeshe vitu sasa.
Hakikisha hizo nguo ziwe ndefu ziwe za stara. Si unajua mi sasa hivi zile nguo nyingine sizivai eh.
Naona umeamua sasa.
Bwana we, ndiyo nimeamua kubadilisha maisha yangu. Si unajua tena nataka kuwafundisha wanawake kwamba unaweza ukavaa nguo za maana zenye heshima na bado ukawa class. Na pia sijui naona kama aina ile ya maisha ilichangia babangu kuondoka.
Kila kitu kina sababu yake. Tunatakiwa tu kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Ni kweli, tumuombe tu Mungu ampunguzie adhabu ya kaburi.
Kai kakutana na ex wake aliyezaa naye.
Eh?
Halafu siku zote huyo jamaa alikuwa close na Jackie bila kujua kuwa ni mtoto wake.
We. Kwa hiyo ndugu yetu ndoa inanukia.
Ah, wapi? Sioni kama ni aina ya wanaume anaowapenda.
Kwa nini sasa? Kwa sababu kiukweli mi sioni kwa umri wa Kai kuanza kuchagua tena mwanaume, sijui unampenda huyu umpendi, jamani, hapana.
Hata mumeo wa zamani akitaka kurudi.
Sio akinitaka ninarudi, mbona niko naye? Na kwanza ndo yeye aliyenifanyia ya mambo yote.
Aya rafiki yangu, poa, bye.
Bwana wewe mnichagulie nguo za maana bwana, mimi ngoja niko barabarani, nitakupigia baadaye.